Mke wangu, naomba unisaidie kupeleka maji bafuni ya kuoga, maana najihisi joto kweli. Nahisi labda nikijimwagia maji walau nitajisikia vizuri. Mke wangu, naomba ufanye hivyo jamani. Eti babe, mbona nakuambia unaniangalia tu jamani mama, au hutaki? Ukimya wako unamaanisha nini mke wangu? Najisikia joto sana, natamani kujimwagia. Tafadhali.
Bwana we, hebu usinisumbue mimi. Mi nimechoka na sijisikii kufanya kazi yoyote siku ya leo. Hayo maji unayohitaji unaweza kupeleka mwenyewe bafuni na ukakoga. Mambo gani hayo tena? Yaani hautaki kuona nimekaa kwa kutulia muda wote unanipa makazi. Mimi sitaki bana, na siwezi kufanya hivyo. Kama unataka kuoga, beba maji kakoge, usinisumbue. Hata mimi pia nachoka. Au unadhani mimi ni mashine au sichoki? Nachoka mimi kama binadamu wengine wanavyochoka.
Mke wangu, nakwambia upeleke maji ya kuoga bafuni ili nioge. Naona unakataa. Kwani unategemea ni nani atakayenipelekea maji ya kuoga mimi bafuni? Sasa mbona unakataa mambo ambayo ni majukumu yako mke wangu? Sasa unataka nani akanipelekee maji ya kukoga mimi sasa hivi? Eti mimi nimekuoa wewe au umeolewa kwa ajili ya faida gani sasa? Nipelekee maji, nataka kuoga. Nimekuoa ili utimize majukumu yako hapa ndani. Sasa mambo ya kukaa tu, uliolewa kwa ajili ya nini? Ungetaka kukaa ungebaki huko kwa wazazi wako ili ukae muda wote. Sasa uliolewa, mbona kazi zangu unakataa? Unataka nimtume nani? Niambie.
Kwani haujanielewa au? Eti nimekwambiaje? Sitaki kupeleka maji bafuni. Sasa alafu mambo ya kuniuliza eti unataka nani anipelekee maji bafuni? Kwani wale malaya zako hujawaona? Wapigie simu wakakupelekea na maji bafuni. Wewe si ni msaliti bana. Unanisaliti, alafu kuoga, kufua, kila kitu mimi nafanya. Nenda kwa hao malaya zako wanaokufanyaga yale mengine unayofanya nao. Usinichoshe akili yangu bana. Siwezi kuhangaika tena kwa ajili yako. Nilikuwa nahangaika na wewe mwanzoni wakati sijui kama unanisaliti, ila baada ya kujua kwamba unanisaliti, hata sina muda wa kuhangaika na wewe na siwezi kujichosha mwili wangu kisa wewe. Nadhani umenielewa.
Mke wangu, hivi unajua kuwa unakera sana? Hiyo tabia na hayo majibu yatakupeleka wapi na yanakufunza nini katika hii dunia? Unafurahia kuwa mwanamke wa hivyo, mwanamke mwenye kiburi, hautaki kusikia lolote ninalokuambia. Utamsikiliza nani sasa kama mimi mme wako ambaye nimekuoa hautaki kufanya majukumu yangu ninayokuambia? Unataka nini sasa? Unakosea sana, sio vizuri unavyofanya hivyo, na unakatisha tamaa kabisa. Sijapenda mimi hiyo tabia yako, sitaki urudie siku nyingine, na kuheshimu sana. Haya, kuendelea.
Hebu Sikilize we mwanaume, tena unisikilize kwa umakini, au umejisahaulisha? Nilikwambia tangu mapema, mimi siwezi kufanya kazi ngumu ngumu kama kubeba maji hivyo, lakini kwani hukunielewa? Nilishakwambia unitafutie mfanyakazi wa ndani na ukasema haina shida, utanitafutia. Mpaka sasa hivi hujanitafutia. Kwa hiyo unataka mimi niwe nachoka kama mtumwa humu ndani? Kazi zote nazifanya mimi. Nahitaji msaidizi, nataka mfanyakazi wa kunisaidia kazi hapa ndani. Bana we, nanichosha mimi. Nilikuomba mfanyakazi, haujaniletea mfanyakazi. Sasa unataka mimi nifanyaje? Beba maji, peleka bafuni ukakoge. Usinisumbue mimi, nimeshachoka kwanza, nahitaji kupumzika.
Haya sawa, ila nataka nikukumbushe tu jambo moja. Usije ukanilaumu kwa lolote litakalotokea. Si umesema nitafute msaidizi wako atakaye kusaidia majukumu hapa ndani? Nitatafuta hivi karibuni. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na usiwe na shaka. Hata hivyo unaweza ukaendelea na hiyo tabia yako ya kiburi. Nadhani unaona baada ya kuwekwa ndani umemaliza kila kitu. Hongera kwa kumaliza kila kitu, lakini sitahitaji usumbufu wa aina yoyote, maana kila jambo unalolifanya unajua lazima liwe na mwisho. Nadhani umenielewa vizuri.
Afadhali baba, utakuwa umefanya jambo zuri sana, maana hata mimi nachoka kweli. Kazi za hapa ndani ni nyingi mno, yaani kila muda ni makazi tu, mara nipike, nifue, nioshe mavyombo, nisafishe mazingira, kazi zote mimi mwenyewe zinanielemea sana. Ukiniletea msaidizi wangu utakuwa umefanya jambo la maana sana. Naomba ufanye haraka, hata ikiwezekana uniletee leo leo baadaye. Eti baby, unaonaje? Nifanyie hivyo basi, huenda nikanenepa hata kidogo. Nimekonda sana. Yote hii ni kwa sababu ya makazi ya hapa ndani yananichosha.
Okay, sawa, ngoja mimi nifanye mpango wa kukoga ili niende nikatafute huyo msaidizi mwenzako aje akusaidie majukumu hapa ndani. Eti baby, wewe endelea kukaa hivyo hivyo kama sanamu, kazi tu kujilemba. Wakati unajilemba unatumia pesa zangu, lakini mimi nahangaika sana kwa ajili yako, ila wewe hutaki kunijali mimi. Sawa, naenda kukutafutia leo leo, ila sitaki maswali, maana ni wewe umefanya maamuzi ya mimi kwenda kukutafutia huyo msaidizi. Nadhani itakuwa vizuri zaidi.
Okay, mme wangu, unaweza kufanya hivyo, kamtafute huyo mfanyakazi haraka haraka, maana huenda kesho akanisaidia kazi hapa ndani. Ila labda nikuombe kitu kimoja, naomba uniletee machungwa na juisi pia. Natamani sana nipate machungwa siku ya leo na juisi ya baridi. Usisahau, lakini pia uwahi kurudi eh? Sawa bebi wangu.
Haya sawa, usijali. Nikutakie jioni njema, tutaonana baadaye.